Basi karibu sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Uko nami Solomon Baleke nikiwa hapa ndani ya studio. Na leo ni siku ingine tofauti ambayo Bwana ameifanya, na nikiwa hapa kabisa naendelea kukualika kama kawaida. Na nilikuambia kwamba kila mara nitakwenda kuwa pamoja nawe na nitakwenda kabisa kujiunga kila mara na wewe ili niweze kukutia nguvu na niweze kukusaidia katika mawazo fulani fulani. So kwa hivyo ningependa kukualika, ningependa kusema karibu ili uweze kabisa kujiunga pamoja nami. Na kumbuka niko hapa ndani ya studio ambapo ninakwenda kuzungumzia wala ninakwenda kuongea na wewe ili kuweza ku make sure kwamba tumeweza kuelewana. Na wakati kama na huu ni wakati mzuri sana ambao ninakwenda kukualika ili uweze kujiunga pamoja nami. Na ninajua kwamba inaweza kuwa ngumu kidogo, lakini nitakuambia enda kujiunga pamoja nami. Na kumbuka uko hapa kwenye studio ambapo tunaendelea kukualika na kuendelea kusema asante. Na kama kawaida tutakwenda kuzungumzia jambo fulani kama vile ulivyoliona pale. Na wakati ambapo tuko hapa kwenye studio zetu tunaendelea kualika na kuendelea kusema ubarikiwe sana. Na kama vile unavyobarikiwa, baraka za Mungu ni za ajabu tena nzuri zaidi. So bila kukawia, ningependa kukukaribisha nikuambie kwamba niko hapa kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kabisa kukualika na kuendelea kusema uendelee kujiunga pamoja nasi. Bila kukawia na kuchelewa, enda kwenye Facebook account yetu, ulike page yetu na uweze kulike, ulike, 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 ulike na ushare, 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 ushare video yetu. So jambo ambalo nataka kusema ni kwamba leo niko nataka kukuambia jambo fulani, jambo nzuri sana, jambo tamu sana. Na hili jambo ni kwamba linaweza kuwa haujawahi kujiuliza kuhusu hili jambo, lakini mimi niko hapa kuweza kukusaidia ili uweze kulielewa hili jambo. Na jambo sina jambo lingine isipokuwa ni kukumbushana tu. Kitu ambacho nakwenda kizungumzia leo ni kwamba nakwenda kuzungumzia jambo kufilisika. Unafilisika. Sihubiri, ila nataka kukusaidia kidogo. Nasema unafilisika ndio namrudia Mungu. Na sio kwamba ni kitu kipya, lakini ni vitu ambavyo vinapitia. Wakati ambapo nakuta mtu anafilisika, wakati ambapo mtu anafilisika, kufilisika ni kwamba ni kukosa. Mtu alikuwa na kitu, mtu alikuwa na mali, lakini inafika mahali anafilisika ama anaishiwa. Na wakati anapoishiwa ndio wakati ambapo anakumbuka kwamba Mungu anakuwaka. Takuambia tu historia ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipoomba baba yake nusu ya mali, aliomba nusu ya mali, na ile nusu ya mali ambayo alikuwa anahitaji ili aweze kuipata. Unaona? Na pale mbele alikuwa na kitu ambacho alikuwa anakiangalia wala alikuwa anakiona, alikuwa anaona tu kuenjoy maisha. Na wakati ambapo alikuwa na enjoy maisha, hakujua kwamba kuna mateso baada ya pale, wala hakujua kama zile pesa zitaisha. Lakini kitu ambacho alikuwa anafikiria tu ni kwamba maisha yataendelea kuwa bora, yataendelea kuwa bora, yataendelea kuwa bora. Nikwambie hivi, nataka kukuambia kwamba kuna wakati mtu anakuwa na mali ama anakuwa na maisha bora. Wakati uko na maisha bora, ndugu yangu, hauonaki kama kesho kutakuwa shida. Hauonaki kwamba utahangaika kesho, hauonaki kama utafilisika kesho. Lakini kile kitu ambacho nakionaka, unaonaka tu raha duniani, unaonaka tu furaha kila mara, unaona tu kuenjoy maisha. Lakini nataka kuambia hivi ya kwamba kila kitu kina wakati wake. Mhubiri ama Ecclesiastes akasema hivi, kila kitu na wakati wake. Na akasema vanite et vanite. Yani, meaningless, meaningless. Everything is meaningless. Kila kitu ni vanite. Nataka kukuambia hivi ya kwamba kuna vitu vingine katika maisha Hautaviishi navyo miaka yote. Utaweza kukula raha duniani, utaweza kuenjoy, utaweza kufurahia maisha yako yote, lakini acha nikwambie ndugu ama dada yangu, nataka kuambia kwamba hautaishi maisha yako yote ukitegemea kile kitu ambacho unacho. Lakini kumbuka, utakula maisha, utakula raha, utaenjoy, utafurahi, lakini nataka kuambia kwamba wakati unakuja ambao hautasikia, hautahitaji hata mtu wa kukwambia ujihusishe katika mambo ya Mungu. Unaona? Na ndio ukiangalia watu wengi wanakuwa na hii shida kwa sababu wakati ambapo wanakuwa na mali hawajali kuingia katika huduma za Mungu. Watu wengi hawajali kuhusika na mambo ya Mungu. Watu wengi hawajali kuenda hata makanisani. Lakini kwa sababu wanakuwa na msongamano wa maisha na anasa na vitu vingi. Sijasema kwamba ukiwa na mali unakuwa mwenye anasa, lakini Biblia inasema kwamba heri tajiri, heri maskini kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia, heri ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuna sababu zake ambazo zilituma wakaongea vile. Unaona? So kwa hivyo ningependa kuambia kwamba utajiri sio mbaya, lakini usikufanye wakati ambapo tafilisika ndio wakati uanze kumrudia Mungu. Nani, kuna wimbo mmoja walikuwa wanapenda kuimba hivi huko nyumbani huko. Walikuwa wanaimba aseme alipo aseme akabone bintu bikamala anayemera Mungu. Unaona? So wakati ambapo vitu vinaisha ndio wakati mtu anaenda kumrudia Mungu. Na utaona watajiri wengi wakati ambapo wako matajiri hawahusiki na mambo ya Mungu. Lakini ile wakati tu wanafilisika, mali inaisha, ndio sasa wakati ambapo unasikia mtu anarudia kwa Mungu. Acha nikwambie ndugu mtazamaji, usichunge huo muda. Usichunge muda ambao mambo yatakuwa yameshika kwa shingo ndio uanze kufikiria kwenda kumrudia Mungu ama kurudia katika nyumba ya Mungu. Sio ndio wakati huo. Wakati ni huu ambao unaweza kumrudia Mungu, hata na mali yako yote imtumikie Mungu, roho na mwili na mali, kila kitu kimtumikie Mungu. Hivyo ndio neno linasema. Je, swali ni kwako mchana wa leo ambao tuko pamoja, mchana wa leo ambao uko unanifuata, je, uko tayari? Je, wewe uko tayari kumrudia Mungu na mali yako ili umletee Mungu yale mali yako? Hacha nikupatie vitu fulani ninapoenda kumaliza. Nakwambia kwamba sitakuwa mrefu, nitakuwa na wewe tu kwa dakika kidogo na nikupatie hiki kitu uweze kuelewa. Kwa sababu kazi yetu ni kusaidiana, ni kuweza kusaidiana katika hii safari ya kwenda mbingu na safari ya kuishi katika ulimwengu huu. Kwa sababu watu wengi wanakuwa busy na maisha. Ni mzuri kuwa busy, kujiwekea pesa, kufanya maisha ni mzuri, lakini kumbuka unapoendelea kukua busy zaidi unasahau. Na unashangaa kwamba watu kama wale walipokuwa busy na maisha wanasahau Mungu. Wakati ambapo vitu vinaisha, bahati mbaya mali inaenda, bahati mbaya nyumba zinalungula, bahati mbaya gari zimeanguka, unabakia maskini. Je, utakuwa na imani kama ya Ayubu? Je, utakuwa na imani kama aliyokuwa nayo Ayubu? Ayubu alipitia mambo mengi, lakini je, hakumwacha Mungu, aliendelea kumshikilia. Haijalishi ile hali utapitia ndani, endelea tu kumtumikia Mungu. Mali yako imfanyie Mungu. Mfalme Daudi akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Nyumba yangu inamaanisha nini? Nyumba yangu inamaanisha watoto, inamaanisha mali, inamaanisha kila kitu kinachokuwa katika ufalme wa Daudi kitamtumikia Mungu. Je, swali ni kwamba wewe uko unamtumikia Mungu? Na ikiwa unamtumikia Mungu, mali yako yanamfanyia Mungu kazi? Ama bado unachunga ukifilisika, ukiisha, mali ikiisha ndio utarudia kwa Mungu, uende chini ya viongozi ama chini ya makanisa, ya viongozi wa kanisa, mapasta na wengine ambao wameshapata shida kila mara. Mtu akisha kula raha yake anamaliza, kisha anarudia sasa kwa wachungaji. Nisamee, Mungu anisamee kwa sababu nilifanya hivi. Lakini wakati alikuwa anakula raha hakukumbuka. Wandugu, tuangalie mbele. Usifilisike ndio mrudie Mungu. Usichunge kufilisika ndio mrudie Mungu. Hapana. Usichunge wakati wa kufilisika ndio kuje umrudie Mungu. Rudia kwa Mungu na mali yako yote na kila kitu, mfanyie Mungu. Najua tajiri aliye ndani ya Yesu ndiye anakuwa tajiri mzuri. Ndio sababu ningependa kukwambia hivi. Tulia. Fanya ile mali yako uko nayo, itoe kwa Mungu, mpatie. Usikuwe kama ule tajiri ambaye waliambia